Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Sessan Media, nikukaribisha katika Sport Point ya Sessan Media ambapo tunakutana kila siku ya wiki kukujuza zile habari za kimichezo zilizojiri kila siku, lakini kubwa zaidi kwa siku ya leo tutaangazia michezo kimataifa ambapo kuna mengi yamefanyika, ambapo jana kulikuwa kuna mechi ya Liverpool EPL pale Liverpool dhidi ya Manchester United, hawa ni wekundu, mashetani wekundu, ambapo mechi imeisha kwa Liverpool kushinda goli 4-0 pale Anfield. Lakini kikubwa zaidi kwa siku ya leo Chelsea dhidi ya Arsenal ni mbonge moja pia la mechi. Kikubwa zaidi endelea kukaa na sisi, na kwa siku ya leo tumekuja na second leg ya kibabe. Hii ni michezo kimataifa. Sasa wadhamini wetu wakubwa ni Sessan Skin Care ambao wanakuhakikishia wewe ubora wa ngozi yako kama utatumia bidhaa yao ya Sessan Skin Care, ambapo ni mafuta asili ya asali yanaipa ngozi yako wang'avu ulio sahihi, lakini kikubwa zaidi ni kinakuonesha nini wewe kulinda ngozi yako. Lakini tukianza michezo kimataifa kwa siku ya leo, kwa sababu leo tumekuja kitofauti bana. Mimi nataka tu nikujuze, in case you don't know, mshambuliaji wa Chelsea Romelu Lukaku hajapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo ndani ya miezi miwili katika mechi za EPL. Na tukumbuke alisajiliwa kwa euro milioni 100 kutoka pale Inter Milan. Lakini kikubwa zaidi katika mechi ya jana dada wa Cristiano Ronaldo Elma Aveiro, dadake Cristiano Ronaldo, baada ya mashabiki wa Liverpool kutoa heshima kwa Ronaldo kutokana na kupata msiba wa mtoto wake ambapo alikuwa anatarajia apate mapacha, lakini mtoto mmoja ikawa sio riziki. Sasa yeye ametweet kwenye ukurasa wake na kusema asante sana, tunawashukuru Liverpool, kamwe hatutasahau hiki walichofanya, si ndio bana? Lakini zaidi Chelsea versus Arsenal EPL. Katika mashindano yote hawa waungwana bwana wamekutana mara 204 mechi. Kushinda Chelsea ameshinda mechi 66, lakini Arsenal yeye ana mechi 79 ndo alizoshinda, lakini sare zikiwa ni 59. Sasa utaona sasa mwenyewe wa kumpa mkeka wako ni nani, lakini kwa siku hizi watu wengi wamekuwa waangalii historia ya kwamba timu ilishinda vipi hivi, historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo sidhani kama wewe ni mtu mzuri wa kubeti kama utaangalia historia, kwa sababu historia zipo ili kuvunjwa. Lakini jana kulikuwa kuna mchezo wa Liverpool dhidi ya Manchester United, hao ni mashetani wekundu, na katika mchezo huu Cristiano Ronaldo hakuwepo kwa sababu ya msiba aliopata, lakini mchezo huu ukaisha kwa goli 4-0. Magoli ya Diaz dakika ya 5, Mohamed Salah dakika 22 na 85, lakini Sadio Mane dakika 68 mpaka mchezo unaisha kutamatisha mchezo huu kuisha kwa goli 4-0. Na kwa aggregate kwa ligi kuu mpaka hapa ilipofikia, aggregate ni 9, yani Liverpool amecheza michezo miwili na Man United ana aggregate ya goli 9 kwa 1 kama sijakosea. Lakini kikubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na sisi ndani ya Sport Point, na hii ni Sessan Media. Langu jina ni Ian Charles, lakini kikubwa zaidi ni sisi kukujuza wewe. Lakini niendelee kukukumbusha tu mdhamini wetu hapa ndani ni Sessan Skin Care. Haya ni mafuta ya kujipaka, mafuta ambayo yanaupa uang'avu muonekano wa ngozi yako, yani mafuta ya asali na pia yanaondoa allergy. Lakini pia kama ushatumia vipodozi pengine labda yakakuathiri, basi unashauriwa kutumia Sessan Skin Care kwa sababu ni bidhaa iliyo ambayo inatambuliwa na TBS. Lakini tukiendelea kikubwa zaidi kwenye Sessan Sport Point second leg kwa siku ya leo, tumekuja kitofauti kabisa. Bana, klabu ya Tottenham ipo kwenye mikakati ya kumrudisha kiungo wao wa zamani Christian Eriksen ifikapo mwisho wa msimu huu, endapo sasa Eriksen yupo kwenye kiwango bora akiwa na Brentford, si ndio bana? Sasa klabu yake ya zamani ya Tottenham Hotspur inafikiria kumrudisha. Lakini pia legend wa Real Madrid Raul Gonzalez alikataa ofa ya kukinoa kikosi cha Leeds baada ya Marcelo Bielsa kufutwa kazi. Lakini sasa Raul ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya reserve ya Real Madrid aliwaambia mabosi wa Leeds kuwa ndoto zake ni kukinoa kikosi cha kwanza cha Real Madrid. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya msingi ya Raul Gonzalez, huyu ni legend wa pale Real Madrid, kukataa ofa ya Leeds kwenda kuinoa Leeds. Lakini pia Erik ten Hag anamtaka nyota wa Ajax Antony ndani ya Manchester United. Kocha huyo raia wa Uholanzi amewambia mabosi wa Man United wahakikishe Wanakamilisha usajili wa nyota huyo ifikapo mwishoni mwa msimu huu, na Ajax wao wapo tayari kumuuza Antony kwa kiasi kisichopungua euro milioni 60. Kwa hiyo ni anataka kufanya maboresho ndani ya kikosi cha Manchester United. Lakini pia takwimu za Chelsea na Arsenal kukutana nimeshakupa, lakini mimi sitaki nikuache tu hivi kwa michezo kimataifa. Kikubwa zaidi Simba wao waliacha press release ambayo ilionyesha kukerwa na baadhi ya maneno yaliyotolewa na kocha wa Orlando Pirates katika mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika, ambapo kocha wa Orlando Pirates alitoa maneno ambayo pengine hayakuwapendeza mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba. Sasa uongozi wa Simba wao wamekuja na kusema kwamba maneno yale hawajapendeza, na kikubwa wao walifanya ukarimu kama kuwapa basi, lakini walikataa, na gari dogo, lakini wao Orlando Pirates walikataa. Lakini pia walioandalia hoteli ambayo itawafikia wataifikia wakati wakiwa wanatoka South Africa, jambo ambalo pia Orlando Pirates walikataa na kwenda kukaa hoteli ya mbali kidogo na uwanja na kupelekea kuchelewa mazoezi kama lisali moja hivi, lakini bado wakaruhusiwa kufanya. Sasa wao wameonyesha kukerwa kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kwamba kuna figisu ambazo zimefanywa na mabosi wa Simba, labda wameionga marefari, lakini hilo mimi sidhani kama ni uzito kwa sababu VAR ilikuwepo. Kama basi VAR ilikuwepo, sidhani kama inaweza kuonga. Lakini pia Orlando Pirates waliwalaumu kikubwa sana Simba, jambo ambalo limepelekea Barbara Gonzalez, huyu ni pale ni mkurugenzi wa Simba Sports Club, kutoa press release, lakini pia akishirikiana na viongozi mbalimbali. Lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa na mengi sana ya kusema kwamba Orlando Pirates hawajafanya jambo muhimu, na malalamiko ya Orlando Pirates yalipelekea jana taarifa CAF kwenda kuchunguza nini hasa, maana malalamiko yalikuwa makubwa. Ndani hii muda huu ni Sport Point, nami ni Ian Charles. Kikubwa zaidi ni uendelee kukaa na sisi, lakini nikusii tu kwamba kama wewe ushaye kutumia mafuta ambayo yamekuathiri ngozi yako, labda ushaye kutumia vipodozi ambavyo tayari vilishaathiri ngozi yako, basi ushauri wangu mkubwa ni utumie Sessan Skin Care, kwa sababu ni mafuta halisi ya asali ambayo yanaupa wang'avu ngozi yako na kuacha ngozi yako katika uhalisia, wala hayana kemikali zozote. Na kikubwa zaidi, mafuta haya yamethibitishwa na shirika la ubora wa viwango Tanzania TBS. Mimi sina la ziada hapa ndani ya Sport Point. Langu jina ni Ian Charles na ulikuwa ukifuatilia Sport Point, japo kwa siku leo tumekuja kibabe, lakini na imani utakuwa umeenjoy. Shukrani kwa wale wote ambao wamefuatilia, lakini nikusiendelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare habari zetu zote. Asante sana. Na mwisho kabisa, mashabiki wa Liverpool nawapongeza sana kwa ushindi.